Prophet Sanga.
Naweza kusema kwamba uwepo wangu mahali hapa nimeokoka rasmi.
Niko mzima, namshukuru Mungu sana. Sijui nimwambie nini Mungu kwa madhabahu hii.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Stella Tesha. Sina muda mrefu kufika hapa, lakini nilipofika hapa Mungu amenitendea mambo mengi. Kwanza, mara ya kwanza kuja, nabii alinicheki akaniambia, mbona wewe ni mwinjilisti lakini mbona uko zero? Nikamwambia ni kweli. Akaniambia nyie wainjilisti huwa mnaomba sana lakini mna vita. Nikamwambia ni kweli dadi, nina vita. Akanifungua. Akaniambia yani una roho mpaka ya kukataliwa. Na ilikuwa hivyo. Kwa sababu hata ndugu zangu walikuwa kama wamenitenga. Watoto nilikuwa nao lakini nilikuwa naona kama hawako karibu. Dadi aliniombea mara ya kwanza na nilikuja tena. Mara ya pili akaniambia hivyo hivyo, mwinjilisti naendelea kukufungua. Akanifungua tena. Baraka zikaendelea, zikaanza kumiminika. Watoto walianza kunikumbuka. Alikuja mmoja akaniambia, mama, nimeingia chumbani kwako lakini kitanda chako sijakipenda. Alikwenda kutengeneza kununua kitanda Kigamboni, maana alisema
Pige Yesu makofi ya shangwe kanisa. Glory to Jesus. Ina maana hao watoto ulikuwa nao siku zote lakini hawakukumbuka kabisa.
Nilikuwa nao siku zote, walikuwa wananikumbuka lakini sio ile ya moto. Unajua kuna ile kukumbuka mama yako kwa moto mkali. Sasa akasema mama, hapa Dar es Salaam vitu vyao ni vya kuchakachua. Ila Kigamboni kuna vitanda nimeviona, nataka uwe unapanda kwenye stuli ndio uingie kitandani. Sasa alinipigia simu siku moja jioni akaniambia kuna gari inakuja. Mimi sikujua kuna nini. Akaniambia uko ofisini, nikamwambia ndio, wahi nyumbani kuna gari inakuja. Nilivyokuja kweli akawa ameniletea kitanda na godoro. Godoro ukichanganya na hicho kitanda kilivyo kweli lazima upande kwenye stuli. Siku nikaendelea, akaniambia mama na wewe umezidi sana kupikia mkaa. Alileta jiko la gesi na jiko la umeme.
Hey, piga makofi kwa Yesu, glory. Hallelujah. Kuna mtu hapa watoto wako wamekusahau kabisa. Ndugu amekusahau kabisa. Kuna mahali pamefungwa. Naomba ujiunganishe kwenye ibada leo. Bwana afungue milango ili baraka zianze kuflow kwenye maisha yako. Piga Yesu makofi ya shangwe. Endelea mama.
Akaniambia gesi ikiisha kama umepungukiwa pesa unawasha umeme, manake mita ni ya kwako mwenyewe, hata ukinunua umeme wa shilingi 1000 unapika. Nikaendelea. Akaja siku moja akaniambia, nilivyokuja kwenye madhabahu hii nilikuwa na simu ya shilingi 25,000. Ambayo kwanza kuingiza chaji ilikuwa shida mpaka utoe betri ukachaji kwenye kobe wanaita. Akaja siku moja akaniambia, hivi mama bado una ile simu yako? Nikamwambia sasa nifanyeje? Akaniambia, akaingiza mkono mfukoni. Akatoa simu kali ya 300,000. Akaniambia mama hii simu ni 300,000 hii uitunze. Akatoa laini zake akanipa. Nikamwambia sasa ona.
Piga Yesu makofi ya shangwe, glory. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Endelea mama.
Nikamwambia mbona unanipa hii simu kubwa wewe utabaki na nini? Akaniambia nenda kwa Kariakoo kununua cha shilingi 15,000, mwisho wa mwezi nitanunua simu nyingine. Nikafikiri kama utani kweli, akaniachia ile simu. Lakini haikuishia hapo. Akasema nimesikia maji sasa hivi Makongo yanatoka. Nikamwambia ndio, nitashiriki nikuletee maji. Nikawa maji yenyewe wakati 400,000 na haikuchukua muda katika mtaa ule jirani yangu ndio nafikiri anafahamu mimi ni wa kwanza kuwekewa bomba. Yaani nikawa wa kwanza, akaniambia mama hatutaki tena ubebe maji. Kwa hiyo akaweka bomba na bado akaleta simu tenki kubwa.
Oh, hebu mpige Yesu vigelegele na shangwe.
akasema
Oh. Hallelujah. Kuna mtu vimefungwa mahali fulani. Kuna mtu vimezuiliwa mahali, vikifunguka vinakuja vyote kwa kubebana. Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe, glory. Unahitajika ukutane na mtu mmoja tu aliye sahihi. Haleluya. Mama amekutanika na mtu mmoja tu aliye sahihi. Yesu alipondoa kilichokuwa kizuizi, vinaongozana tu kimoja baada ya kingine. Piga Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Endelea mama.
Na hapo hapo mimi huwa nafanya biashara kwenye nyumba yangu, lakini bomba langu la kwanza Dawasco alikuwa ameua ile line. Kwa hiyo nilikuwa nanunua maji. Mpangaji wangu akanikuta siku moja nimebeba maji, akaniuliza mama, unabeba maji? Nikamwambia eh. Akaniambia umri wako mama sio wa kubeba maji. Ikabidi amtafute mume wangu, akasema naomba nimuunganishie mama bomba. Tutakatana kidogo kidogo kwenye kodi. Kwa hiyo kwa sasa hivi hata pale ninakofanyia biashara mpangaji wangu ameshaweka bomba. Kwa hiyo namiliki maji nyumbani, namiliki maji kwenye biashara.
Piga makofi kwa Yesu aliye hai.
Thank you Jesus. Yaani Yesu ameenda mpaka kwenye biashara. Haleluya. Oh, endelea mama.
Na biashara zangu zilikuwa sio nzuri. Lakini mtambue kwamba dadi ametoa namba za simu. Yaani wakati wote umpigie dadi, hapa nimekwama. Yaani hata usipokuwa kama alivyoeleza kwamba hata kama usipompigia yeye, ukimbipu tu yeye anapiga. Kwa hiyo unaeleza tatizo lako, anakuombea. Kwa hiyo mimi nimekuwa mtu wa, yani hata watoto wamebadilika, Christmas wananiuliza mama una hela ya kula, mwaka huu mpya nilivyotoka, yani nilivyotoka hapa kama ingekuwa ni kushuhudia, mimi tayari nilikuwa nimeshaingiziwa 30,000 za kula tarehe 1. Kwamba mama ule kuku. Tena ananiambia manake wewe mbaini usinunue kuku wa shilingi 6,000. Kwa hiyo mimi naona watu ambao yani kwanza nimewaza kuna ile tulikuwa tunaruka mara unasikia kwa nabii huku, kwa nabii huku, kwa nabii huku. Sasa mimi nilivyokata nikasema sasa nasimama hapa. Ni kila kitu kwangu kinajibiwa. Kwanza nitokea nifike hapa sijawahi kwenda hospitalini. Naamini lile tunda ninalokula pale ni dawa. Nilikuwa na faili Lugalo, sijawahi kwenda tena wala sijui kama faili langu lipo.
Subiri. Ulikuwa na faili hospitalini?
Nilikuwa na faili Lugalo kwa ajili ya tumbo.
Ndio, ulikuwa unaenda mara kwa mara huko.
Nilikuwa na tarehe ya kwenda mara kwa mara Lugalo.
Kuanzia umestop mpaka leo imechukua muda gani?
Na zaidi ya miezi 8.
Oh, mpige Yesu makofi ya shangwe, glory. Hallelujah. Kuna mtu unapokea matunda pale unafikiri matunda ya kawaida. Angalia matokeo yake. Mpaka faili limesahaulika huko hospitalini. Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe kanisa. Endelea mama.
Kwa hiyo mimi ninachoamini, mkikaa wapendwa, tukimwamini Nabii Sanga huwa anajibu. Ni ile tu mtu unakuwa na wasiwasi ukisikia labda, manake na mimi haya yalinipata. Mimi nimewahi kwenda mpaka kwa Nabii Kongowe. Yaani ninavyosikia kwamba nabii fulani nakwenda nabii fulani, lakini sasa ilifikia kipindi roho yangu ikasema natulia hapa. Na cha kushangaza huwa nakaa kwenye kiti na mawazo kama nawaza, namuona dadi, yani niko mchana naona kivuli cha dadi kinanijia mbele yangu, alafu nawaza kwa nini dadi amenitokea, alafu ananicheka. Nikagundua ameshaniona kwamba huyu mama bado hana imani. Kwa hiyo sasa naimarisha imani yangu kwa sababu nimeshaona kila ninachoomba kwenye madhabahu hii najibiwa. Hata mwanangu alikuwa amejenga nyumba kitambo, ni nyumba kubwa, akawa yani tuseme kama sijui imekuwaje, manake ananiambia atakuja kupaua, anakuja kupaua. Lakini kwenye maombi haya tuliomba,
Sorry, alikuwa amejenga nyumba ya kwake au nyumba ya kwako?
nyumba ya kwake kubwa hapo hapo nyumbani, lakini sasa akawa kupaua ilikuwa ni bado.
Okay, ndio. Ndio.
Lakini baada ya kutoka hapa, maombi ambayo nabii alituombea akasema lazima yajibiwe. Kanipigia simu kaniambia, mama, nimeshakwenda kulipia bati 100 kule kiwandani na hela ya kupaua, kwa hiyo wakati wote nakuja kupaua ile nyumba. Kwa hiyo nikaona haya nayo nimeyapata kwenye mwaka huu. Kwa hiyo yote namshukuru Mungu, ila tu nawaambia kwamba ukiamini madhabahu hii na ukimwamini nabii, kuna watu wengine ambao wana matatizo mengi lakini wanashindwa kuja kumuona nabii. Tafuteni siku maalum, mleteni nabii tatizo lako, kwa sababu sio lazima aliongelea hapa. Katoa siku zake maalum za kumletea matatizo. Nyanyukeni, msijali kwamba sijui biashara yangu leo sitafanya, sikuifunga siku moja sio tatizo.
Sorry, biashara yako sasa hivi inaendeleaje?
Biashara yangu inaendelea vizuri. Kwa mfano, kuna watoto wa hosteli ambao hosteli yao iko mbali sana na tuko wengi, lakini hosteli nzima imekuja kwangu sasa hivi. Na wamenipa jina la mama, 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 mama. Yaani kama leo nilivyowaambia nakwenda kanisani, wamesikitika. Sasa mama, tutakula nini? Nikamwambia jamani, mimi lazima nikaombe. Mama unatuacha kwenye shida. Kwa hiyo nimeona kwamba yani hata jina langu limeinuliwa.
Hallelujah. Hakika Mungu wa mahali hapa anatisha.
Nawashauri tu msikate tamaa. Mahali hapa kuna Mungu.
Mpige Yesu makofi ya shangwe kanisa. Mungu akubariki sana mama, na tunza ushuhuda wako ili Yesu aendelee kufanya mengi zaidi kwenye maisha yako.
Amen.
Hallelujah.